Nenda nje mwanangu. Wewe ni nani na umefata nini hapa na umepajuaje kwangu?
Haupaswi kujua hilo kwa sasa. Kwa ujio wako uliokuja nao hapa kijijini tushaufahamu, na mkuu wangu anakutafuta. Hivyo kwa usalama wako unatakiwa uungane na mimi.
Niungane na wewe? Niungane kitu gani?
Kwa sasa siwezi kukuambia chochote. Hilo nilokuambia, naomba utafakari.
Mkuu, mkuu, mkuu! Heshima yako mkuu.
Wewe mbona tunasumbuana sasa hivi? Na tena mbona umekuja kilingeni kwangu mchafu hivyo?
Samahani mkuu, nimekuja hivi kwa sababu ni dharura. Isingekuwa dharura wala nisingetokea hapa.
Dharura? Dharura gani?
Leo wakati nipo kwenye mishemishe zangu kufanya ile kazi ulionipa, kuna mgeni nimekutana naye, na huyo mgeni amenizuia katika njia zangu nilizokuwa napita.
Yaani wewe huo ugeni ndo kwanza unaujua leo?
Bora hata nimekuona leo. Za siku kwanza.
Safi, mzima.
Mzima. Mbona umeadimika hivyo wapi?
Amna, mbona nipo.
Wewe hata huonekani.
Nipo ndugu yangu, nimejaa tele.
Nikutana na mama yako juzi. Kamuuliza Kindululu yupo? Yupo. Wewe utoki nyumbani?
Yaani wewe acha tu, niko busy vibaya mno, yani kama unavyojua.
Kuna kitu mamako aliniambia ila sitoweza kukuambia. Nitakwambia siku nyingine.
Hey, Kindululu.
Tatizo lako wewe ni mtoro sana. Hivi umesema kwamba amekuzuia katika njia zako? Kwani ni mgeni gani huyo ambaye anataka kutusumbua sisi?
Huyo mgeni ni mwanamke aloingia hapa kijijini, ni mwanamke. Nimekutana naye, tumegombana sana mpaka nikaamua kuja hapa ili kukuletea hizi taarifa, ukawe ukijua kabisa kwamba kuna ugeni umeingia hapa na ni hatari sana kwetu.
Umepambana naye mpaka umepambana naye, inaonekana unamjua vizuri tu, sio kwa sura, sio kwa kimo, sio kwa uzuri, wala sio kwa ubaya aliyokuwa nao. Basi wewe Ndio utakayekuwa chachu ya sisi kumjua ni nani. Wewe tutakutumia mpaka utueleze huyu mgeni ni nani.
Ila mkuu, tuwe makini sana kwa sababu anaonekana ni hatari. Na kwa sababu mimi namjua, naweza nikakuonyesha. Siwezi nikazunguka sana kwa sababu namfahamu. Naomba nikuonyeshe.
Samahani mara moja. Njoo tuongee.
Asnati, nisubiri mara moja nakuja.
Ah, sawa.
Ah. Nakusikiliza.
Hivi unajua Kindululu, tangia umetoka kwenda shuleni, mimi bado nakufikiria sana. Yaani nakuwaza usiku silali na kufikiria wewe Kindululu.
Kwa hiyo
Usiniambie kwa hiyo Kindululu, mwenyewe unaelewa. Tangia umetoka hapa kijijini unaenda shuleni kusoma. Ulikuwa unajua nakwambia nini?
hivi nikuulize swali. Ni neno lipi ama ni kitu gani uambiwe wewe ili mradi likutosheleze kwenye moyo wako, ama jibu gani nikupe likuridhishe?
Kazi nzuri na unaujua kuutumia uchawi vizuri. Hongera kwa hilo. Ila huyu ni mtoto wa kike, na watoto wa kike wapo kwa ajili ya wanaume, na mwanaume ndo mimi, Kiwembe Makali Makata. Mwanzo nilikuwa najua nitapata mpinzani mgumu na mpinzani ambaye atakayekuja kunisumbua mimi, lakini huyu ni mweupe mzuri, mashavu. Yaani huyu hata akikutana na Kide Boy atasubiri. Ni mchawi mdogo mdogo, na wachawi wadogo wadogo hawaniwezi. Kiwembe Makali Makata, nitamlamba tu huyu.
Ila mkuu, kuwa makini sana. Huyu mtu anaonekana ni hatari. Mimi kwa sababu nimeshapambana naye, nimemuona. Naomba uwe makini sana.
Nikuondoe hofu na usiwe na shaka na hilo. Mimi ni kiwembe chenye makali mengi sana. Mimi ni chui na mimi ni simba. Mimi ni wanyama wote wakali katika mbuga. Mimi ni simba wa Yuda, simba mkali, simba la masimba Dangote.
Neno moja tu kutoka kwako kuja kwangu. Ukiniambia nakupenda tu basi.
Kama sitaki?
Mimi unaposema sitaki, unazidi kuvuruga moyo wangu. Moyo wangu unaniuma sana.
Yaani nilikuwa na ndoto nyingi sana juu yako. Yaani tangia umetoka umeenda shuleni sasa hivi umerudi. Ulivyorudi nilitamani ndoto zangu leo zije kutimia, lakini kuja kuniambia maneno hayo.
Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo hii ukiona Isula, yani fanya kama hujaniona. Si unanielewa? Yani kama hujawahi kuniona. Si unanielewa? Asnati, mimi naona mambo yasharibika, acha niende.
Kulikoni tena shoga yangu?
Acha niende, tutaongea siku nyingine.
Une hata simuelewi. Sio shida gani? Du.
Na yeye ni funza ambaye ameingia katika poli lenye simba mkali kama mimi. Yule nitaenda kuwauza warembo, kuuza vidoli vya watoto, kuuza makacha ya kuvaa, nikamchukulie shanga na nimpelekee. Yule hawezi kutusumbua sisi, ila na kwa upande wako wewe, isije ikatokea siku nyingine ukaniita kilingeni alafu ukaja hivyo vovaa, nitakulamba. Hiyo siku ikitokea nitakulamba. Kafara yetu bado tunaitaka.
Sawa sawa. Yaani pamoja na kukuletea taarifa, lakini bado unahitaji kafara. Sawa.
Huyu ni nani? Mbona anaonekana na nguvu za ajabu? Anaonekana sio binadamu wa kawaida kabisa. Au atakuwa yule mgeni ambao ameingia katika kijiji chetu kwa mbwembwe. Inabidi nimfuatilie. Ndiyo, atakuwa ndo yeye.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, kwema.
Kwema.
Za nyumbani?
Nzuri tu mwanangu.
Haya, wapi?
Nilikuwa nakuja wewe kwako na kutafuta mwanangu, hatari.
Jamani,
Nimeacha.
Kuna nini tena?
Huu ugeni ulioingia hapa kijijini kwetu, wewe huna habari nao?
Kuhusu huu ugeni nina taarifa zake. Na sio kwamba kusema kwamba nina taarifa zake tu. Yaani mpaka nishakutana naye huyo mgeni mwenyewe, nimegombana naye vibaya mno.
Sasa wewe umegombana naye, mimi nimefika mpaka kwake. Afu kashangaa. We nani? Na hapa umefuata nini na umepajuaje? Nikamwambia sitaki swali la aina yote kukujibu. Ila kwa usalama wako nimekuja kukwambia naomba ushirikiano na mimi.
Kwa hiyo wewe tayari ushaenda kwa huyo mgeni nyumbani kwake. Wewe mama, mbona una balaa wewe? Yaani unatoka tu unaenda kwa mtu umekutana naye, yaani umeisihisi tu, Umeenda moja kwa moja umefika nyumbani kwake? Una mabalaa kweli siku hizi.
Alafu mkuu umemwambia kama huyo mtu ulikutana naye?
Mkuu wetu nimemwambia kila kitu. Yaani ile siku tulipogombana naye, moja kwa moja nikaenda kwa mkuu. Nikamueleza kila kitu.
Yaani hapo umeshaharibu kila kitu. Kwani sasa umemwambia?
Kijiji chenyewe poli poli, mapoli kibao, mauzauza, eti bado mimi niendelee kukaa hapa. Nakaa hapa, elimu yangu nimesoma kwa shida, nimepata elimu kwa tabu, nakuja sehemu kama hii eti naambiwa usichape watoto. Mimi wakuambiwa nisichape watoto kweli? Unasoma, unafundisha wanafunzi, alafu unaambiwa eti ukichapa watoto watakulaza nje. Laze nje mimi nilaza nje poli kama hii. Nipata tabu kuitafuta elimu yangu, alafu leo naambiwa eti usichape. Tutaishi maisha gani bila kuchapa watoto? Mtoto anakosa au unamuonya kidogo, ndivyo elimu inavyotaka. Acha mimi niondoke zangu. Hapa panifai kabisa.
Mwalimu Mkombozi, hautakiwi kuondoka katika hiki kijiji, maana wewe ni mkombozi wa elimu katika hiki kijiji.
Nani wewe?
Mimi nishamwambia kila kitu, na mbaya zaidi nishamuonyesha mpaka picha ya huyo mgeni mwenyewe.
Lakini hakijaribika kitu. Si umenielewa? Naomba Kilingeni usio unakwenda mara kwa mara.
Sasa nikiacha kwenda Kilingeni, wewe unadhani yule mkuu atanifikiriaje? Na mkuu mwenyewe unamjua yule mtu yule. Mama, mbona unataka kuniponza mimi? Yule mkuu mzee wa kwa. Unataka nifanyeje? Hapana.
Hawezi. Wewe hilo usiogope. Alafu kuna kitu nishakwambia. Kwa hiyo
sawa, nimekuelewa. Nitafanya kila kitu unachoniambia.
Sasa nishakwambia. Zingatia tena, uwe makini na hilo jambo. Sijui umenielewa?
Sawa.
Zingatia.
Yaani huyu mama huyu ananitafutia mabalaa. Anamjua yule mkuu wetu. Mkuu mwenyewe akianza, nakwambia mtu ambaye ataenda tofauti na mimi na kulamba. Hey. Hapana.
Hautakiwi kujua kwa sasa mimi ni nani. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Whom are you stop me here? Wewe kama nani unanisimamisha mimi hapa? Jitokeze. Kama wewe uogopi, jitokeze. Mimi pia siogopi.
Kafara isiyofaa, damu imenena, kivuli kimeamka, hakuna pa kukimbilia. Kafara isiyofaa, usiku umehukumu, kila kilichofichwa leo kinakurudia. Sauti ya mwanaume nzito na ya kutisha. Walisema ni tambiko la mwisho, lakini walifungua mlango ambao haukupaswa kufunguliwa. Muziki unapanda kwa nguvu, violin za huzuni, mapigo ya moyo na sauti za minong'ono. Kila hatua ni kilio, kila ukuta una siri. Macho yanaona, lakini roho ndiyo inatetemeka. Aliyechukua kafara sasa ndiye anayewindwa. Watoto wanaimba kwa sauti ya mbali, njoo, njoo, usiogope, tuko hapa. Kisha kimya cha sekunde chache, halafu mlio mkubwa wa mana orkestra. Kafara isiyofaa, laana imezaliwa, mlango umefunguliwa, na mwisho ndio mwanzo. Kafara isiyofaa, laana imezaliwa, mlango umefunguliwa, na mwisho ndio mwanzo.
Ukisikia jina lako likiitwa gizani, usiitikie.